Somo langu linasema usile mbegu, yani usile sadaka, maana ina maono ndani yake. Usile mbegu au sadaka, ina maono ndani yake. Sadaka maono ni kama mbegu. Yaani bila kujali kesho unafanya kazi gani, unafanya nini wewe. Mbona wenzetu wale wanaacha kila kitu, wanaenda kwa Mungu wao kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Kwa muda saa moja yatosha kabisa kumlilia Mungu wetu na kumweleza Mungu kitu ambacho dunia inayoendelea sasa. Tukinyamaza kuna vipigo vinapita kwa kila mmoja mmoja, moja moja, moja moja. Hapendi. Anajiuliza, ili kundi lote lingekuwa la kwangu ningekuwa wapi? Japokuwa nao wengi. Tumeelewana? Nimesema usile mbegu, yani sadaka, maana ina maono ndani yake. Sadaka maono ni kama mbegu. Sadaka maono ni kama mbegu. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula wala hamshi. Mani tufungue Biblia, kuandika peke yake ndio hicho ambacho hata mafrimasoni wanatushinda. Kwa sababu muda kusoma neno sisi tunahangaika kuandika. Muda kuandika sisi ndio tunashangaa shangaa. Hebu tuingie kwenye neno tufike wote. Neno ni chakula. Na sasa hivi tunataka kila mtu ajitahidi anunue Biblia. Kuna nguvu inayotaka kutuzidi, kwa sababu kama hatuna Biblia hatuna neno. Siseme mimi na maandiko mengi nashika kichwani, bado haisaidii, sababu neno ni chakula. Andiko ni kama kitu kiburudisho tu ambacho wewe unakiona, lakini zaidi sana andiko neno, sio andiko, neno. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Haleluya. Ili somo linataka kufanana kama na somo la Ijumaa. Ijumaa kulikuwa kuna kitu cha amazing sana mahali hapa. Haleluya. Kulikuwa kuna kitu cha tofauti kabisa mahali hapa, kwa sababu Bwana anataka tutoe sehemu moja. Nimesema watu tumejawa madeni mpaka unatembea unanuka harufu ya madeni, hata mataifa wanatushangaa, kumbe tumetegeshewa mitego. Sasa siwezi kueleza sana kwa sababu Ijumaa ukuwepo. Ungekuwepo ungepokea. Jamani, kweli uongo? Tuliokuwepo Ijumaa kweli uongo? Ila watu wachoyo hata kwenye mtandaoni hawaandiki jamani kweli. Nimeona watu wawili tu ambao wamecomment. Yaani wengine wanaona wivu tukisema wasije wakaja, wakija wasije wakafunguliwa. Uliwahi kumgusa kuhani wewe? Uliwahi kumgusa kuhani wewe? Ijumaa ilikuweje? Safi sana. Roho Mtakatifu mwenyewe. Na watu wakaja na vitu vyao wanaweka madhabahuni. Naambia hakuna kuweka madhabahuni mpaka wakati wa Bwana utakapotimia. Ulipofika muda, maombi haya yalikuwa tofauti na maombi tuliozoea wakati mwingine wote. Tunapoombaga maombi ya vitendea kazi ilikuwa tofauti na maombi mengine yote. Yote hii Roho Mtakatifu anatafuta kusudi aweze kututoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Shetani anataka uridhike na mavuno kidogo, japokuwa umepanda mbegu nyingi, lakini anataka uridhike. Unapata kidogo tu, huwezi kumtolea Mungu, anakuambia hiyo hiyo Bwana inatosha, kwa sababu anajua akikupa, ukitoa nyingi kwa Mungu utapata nyingi, na ukipata nyingi yeye utampa nini? Ndio maana anakuambia usitoe. Tunapanda tunavuna kidogo, tunapanda mbegu nyingi tunavuna kidogo. Nataka nikuulize swali. Hapo nje hapana ardhi. Unaweza kwenda kupanda mahindi pale, ukatamka kabisa kwa wenzio, nina shamba nimepanda mahindi bwana. Au ukapanda barabara kwenye mfereji pale, unaweza ukapanda. Mtoto mdogo asiyejua kama pressure zile ndo anaweza akakwambia napanda hapa mahindi, kwa sababu hajui. Lakini sisi tuna akili, tumepewa akili, tumepewa maarifa, tunaelezwa kwamba apandaye haba atavuna haba. Hapo ukipanda kidogo utavuna kidogo, ukipanda nyingi utavuna kwa kelele za shangwe, maana utakwenda kushangaa hata mahali pa kuziweka hazipo. Sasa shetani ametufunga akasema hawa watu wanamtukuza Mungu wao, wanamjua Mungu wao, nikiwaachilia tena wazidi kutoa kwa kadri ya sheria inavyotakiwa, nitawakosa hawa, sitawapata. Sasa tunatamani hata twende kwa waganga wa kienyeji jinsi hali ilivyo.
Tunatamani hata waovu. Juzi nimewaambia waovu saizi ukienda kwenye mabaa wamejaza mabia, wamejaza, wamewazunguka hivi. Wewe hata mwani ya shilingi 500 huna kununulia mwani, shilingi 500 huna, nauli ya kujia hapa huna. Ndio maana tulisema tukusanyike Ijumaa tumwambie Bwana, inakuweje jambo hili? Swala hili inakuweje? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini waovu wanastawi na sisi Bwana tunalia? Tena tumekuwa watumwa wa watu, tumekuwa watumwa. Mithali 22 mstari wa 6 wa 7. Tuliona, barikiwe sana, siwe mtumwa. Mtumwa anatawaliwa. Hapo leo una shida, mtu anaweza akakwambia bwana, acha kuja kanisani Jumapili, njoo nifanyie kazi yangu nitakupa hela. Na wewe uko ngee. Wengi hawajaja kanisani, wanasema leo wanatengeneza pesa. Nataka nikwambie ni utumwa. Wale tayari wameshatekwa, wako chini ya hemaya ya mtu. Kama hiyo kazi wewe lamkini sio ya shifti, ni kazi yako binafsi, tayari umeshatawaliwa. Kwa hiyo hata ungeomba kwa namna gani, ndio kwanza shida zinakwenda kuitana. Njoo, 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 huku kuna mlango umefunguliwa. Njoo bwana, kuna mtu kaachia mlango wake wazi, anasema sisi tuingie. Wanaingia mashetani, wanaingia mapepo, wanaingia majini, wanaingia wakina nani, wanaingia wachawi, wanaingia waganga kienyeji. Mwisho wake unatembea unafanana na waganga kienyeji, lakini wao wanatoa kule na mashetani wanatoa kwa Mungu wao, lakini sisi kwa Mungu wetu tumekwenda kuweka ubaili. Nataka nikwambie, kama unaanza kutoa kuanzia leo, shida zako zitakwenda kuisha. Yeye atakwenda kufariji, atakwenda kukubariki, vyote vyatoka kwake, uaminifu na heshima vyatoka kwake. Usile mbegu, usile mbegu, usile mbegu. Bwana atakwenda kubariki mbegu yako, atakwenda kubariki na uzao wako, atakwenda kubariki na mali zako, atakwenda kubariki, atakwenda kubariki, atakwenda kutimizia vitu vya ajabu kabisa. Maisha yako yanakwenda kubadilika. Naona watu wamechoka na maisha haya, anasema afadhali niende nikabadilishe, afadhali maisha yangu yabadilike. Yabadilike maisha yako kuanzia sasa. Kuanzia sasa ulipanda mbegu nyingi ukavuna kidogo, lakini Bwana leo ana haja na wewe. Anasema anataka kupiganie, anasema anataka kushindie leo, amesema anataka kutoe leo sehemu moja anakwenda sehemu nyingine. Maisha tuliyokuwa nayo hayana ushuhuda, maisha tuliyokuwa nayo yanashangaza watu, hata wa mataifa wanatushangaa. Leo lazima tubadilishe maisha yetu, leo lazima tubadilishe maisha yetu, leo lazima. Alafu ukitoa unasema hiki siwezi kumtolea, mbona kidogo, ngoja kwanza nikusanye kingine. Sadaka hii watu wengi sana tumeshindwa kuifanyia kazi kwenye maisha yetu, tukaidharau, tukaiona kama haina maana. Lakini nataka nikwambie, yeye anatupa vingapi? Hebu fikiria, ni vingapi anavyotupa, ni vingapi tunavyokwenda kuepushwa. Lakini tumekwenda kuogopa kitu kidogo tu. Tunakwenda kuhofu kwamba nikitoa hiki nitafilisika, nikitoa hiki sasa nitaishi vipi, sasa nikipanda hii mbegu. Tunapotoa sadaka tunapanda mbegu, tunapanda mbegu mbele za Bwana. Nataka nikuulize swali, hivi ukipanda mbegu unaibakia pale unaingojelea, unafanyeje? Alafu unarudi baada ya muda gani? Kama ni siku 7, kama ni mbegu ya kuota siku 7, siku ya 7 unakwenda kuangalia imeota au haijaota. Kuna makabila ambayo huwa wakilima wakipata wanaenda kuchezea ngoma. Kweli uongo? Na kufanya mambo ya anasa. Inua hata watu wakuinukie ambao wanatamana yote, wajinga kabisa, hata wainua wakuinukie kwa sababu hujatoa chake. Leo utaniona mkali, lakini baadaye utakuja kuniona mzuri. Atatuma mashambulizi aina yoyote yale, ili mradi akupate, alafu ulinganishe kile ulichomnyima na hiki. Sio wote wanaopitiwa kwenye mambo hayo hawatoi, hapana. Hata watu wanaotoa kuna kiwango chao vile vile wanapimwa, kama kweli unamtolea Mungu au utasusa kwa sababu ya kusema sasa kama ndio Mungu mwenyewe mimi namtolea alafu anijibu, sasa kuna faida gani? Hilo nalo huwa linatokea. Ndio kipindi kama hiki amekamata hata wale wanaotoa, kakamata, anatujaribu roho, anaweza katupitisha mahali popote. Je, kwa mtu asiyetoa inakuwaje? Sasa umeondoka, umepanda, ukaondoka pale, nyuma yake akaja panya, kafukua, katafuna. Na mdudu gani mwingine yule? Kwale naye kaja kwa naye katafuna vya kwake. Hivyo vitu tena ulivyoenda kupanda, umepanda mbegu nzuri, si ajabu watoto umewaacha hata uji ndani hamna. Ukasema hapana, niache kwa korogea uji, niende nikapande kusudi ije izae iongezeke nipate mazao, lakini hakuna. Kaenda pale Kwale kafukua, Panya kafukua fukua kaacha juu, kwale naye kaja pale kachukua, hapa amepita hapa, yakikua bado anasema tayari aliyokuwa na mimi nataka. Hebu angalia, ndio maisha tunayoishi watakatifu, ambao hatuwezi tukatoa sadaka mbele za Bwana. Yeye anatafuta kitu mbadala cha kwenda kutukumbusha kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hauwezi ukashindana na mimi wakati nimekuumba. Huwezi ukashinda usivyovijua. Hata elimu hiyo kakupa yeye, kazi hiyo kakupa yeye. Kitu gani unachokwenda kumnyima? Anasema hata ukipata mshahara, siku hiyo hiyo unapata mshahara wako, haimaanishi ni shilingi ngapi. Ukiweka kwenye mfuko imedondoka chini, kwale wamekuja wameokota, chuma ulete limechukua limekula. Sema lichuma ulete.
Lichuma ulete.
Liko kazini na lenye limefanya, na Mungu ameliruhusu, karuhusu. Kama hataki kunipa mimi nile, basi chukua wewe, tafuna wewe, maana kwangu mimi hakuna faida. Ametuumba kwa faida, ametuokoa kwa faida. Faida anayotaka yeye anataka mpenda faida. Mungu ni mpenda faida. Ndio maana watu wengi anakuja kanisani, akija kanisani ana kifungo, anafunguliwa kifungo chake, Yesu anamfungua. Baada ya kumfungua, baadaye anasema narudi kwenye dini yangu. Ijumaa tulikuwepo wanadini. Unaona leo wanadini hawapo. Ijumaa walijaa hivi. Wanahisi labda shida zao ndio zinaisha. Shida haziishi kwa sababu ya udini wako. Shida zinaisha kwa sababu umejitoa kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Na tumeacha dini zetu. Tulikuwa tunazipenda sana, lakini tukaacha dini zetu, tukaamua kusalenda. Leo nataka nikwambie, kama wewe una roho ya dini leo humu ndani, nyosha mikono yako, sema leo nasalenda. Leo nasalenda, roho ya udini siitaki kabisa, maana inakwenda kuua, inaua kila kitu changu ambacho mimi nakihitaji. Kuna mambo ya kupishana, kuna mambo ya kugeuziana. Yeye anageuza, anasema kama we ni mdini, endelea na dini yako. Alafu ukaja hapa anasema Ezekiel kama sikosei ni 12, ulivyokuwa na nguvu kufaa kitu, leo umeoza, utafaa kwa nini? Wengi sana wenye matatizo wakipatwa na matatizo tukimbilia kwenye kanisa la walokole. Mungu hayuko hivyo. Anakuambia ulivyokuwa na nguvu zako ulikuwa wapi? Kwa nini nilivyokuponya au nilivyokufungua, kwa nini kugangamala pale pale? Leo unatafuta bado kidogo, watakuja watu hapa. Watakavyokuja kwenye ibada utashangaa mtu anakaa nje. Ubarikiwe sana. Ukimuuliza kwani unakaa nje? Ndani joto. Alivyokuja siku ya kwanza anatoka Maudenda kakunjamana hivi kama kigwasu, aliona kama alale hapa hapa. Lakini leo kapona, anasema ndani joto, nitakaa nje. Alafu kule nje wanakaa wanaongea, wanapiga story kwa sababu wanaona mliokaa ndani wajinga, hawana akili. Lakini nataka nikwambie leo Bwana yuko mahali hapa, anataka afanye jambo, anataka afanye jambo kwenye maisha yetu. Amechoka kuona wana wa Mungu wanaotii, halafu ndio wanaopigwa, halafu ndio wanaodharauliwa, halafu ndio wanaoishi maisha ya ajabu kabisa, maisha ya kuchekesha. Sema leo maisha yangu ya kuchekesha mwisho. Leo maisha yangu ya kuchekesha mwisho.
Leo maisha yangu ya kuchekesha mwisho.
Leo maumivu yangu mwisho.
Leo maumivu yangu mwisho.
Lazima tumwambie kabisa, nimekwambia na kesho fanya juu chini. Njoo tumwabudu Mungu wetu kwa uzuri na utakatifu. Tushushe wingu ili kusudi wanaotaka kutuvamia watuone kuwa tumekuwa mwali wa moto. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Kwa nini tumegeukiwa hivi? Tumegeukiwa hivi. Nilikwambia anguko la kiuchumi la kidunia halikuhusu wala halinihusu, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Wao wanapolalamika natakiwa sisi tucheke, lakini wametuvizia, wametuma mapepo mpaka furaha na amani vimetoka. Kweli uongo? Leo nalia, unasema mbona jirani yangu yule pale hajaokoka, lakini anapepeta mchele, kachukua kipaja chake alikiweka kwenye friji jana kakitoa, na juzi kakitoa, anaoshaosha anaweka ndani. Wewe hata kisingizio hakuna, hata dagaa wa usungu hakuna. Unajiuliza huyu Mungu ni Mungu gani anayemwabudu? Hata nauli hakuna, wakati unamwendea yeye unajiuliza maisha gani haya? Kuna mahali tuliteleza. Tulipoanza tulianza kwa moto. Kuna kipindi tulikuwa tunashinda. Sasa leo imekuweje? Leo tumegeuza Jumatatu ya watoto wadogo wasiokuwa na akili waende wakacheze cheze. Hey, unaenda Jumatatu kwenye sifa? Hapana bwana, usiende kwenye sifa. Haina maana yote. Nataka nikwambie kesho ukitii na ukikubali na kutii, Maisha yako yanaanza kubadilika kwa sababu kile kilio chako kitamfikia mpaka patakatifu ye Bwana. Kitakapofika pale atakwenda kugeuza uteka. Wapo malaika wa akiba hawana kazi, watashuka kwa ajili ya wateule, hasa wa welfare, watashuka mahali hapa kuwasaidia kupigana na maadui zako, kupigana na maadui zako. Yeye ana uwezo wa kupigana na maadui zako. Yeye ana uwezo wa kufanya kazi kubwa sana. Yeye ana nguvu kubwa sana. Hata sasa wameshuka kuanzia leo. Nimeamuru washuke kuanzia leo kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya siku ya kesho, tuweze kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Unaamini? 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 Kesho tunabubujika. Jumatatu, Jumatano timbwili. Cheza mpaka shetani akushangaa. Akuone wewe ni mtu wa namna gani. Halafu anzia hapo wiki hii, anzia kuona maisha yako. Je, yanabadilika au hayabadiliki?